Kufuatia kauli mbiu isemayo sensa ni msingi wa maendeleo mwaka 2022, Mwenge wa Uhuru unaendelea kufanya uzinduzi wa miradi mbalimbali ikiwemo maeneo mbalimbali jijini Arusha. Mkurugenzi wa kituo cha Sessan Enterprises ameweza kutoa shukrani zake na kusoma risala fupi kufuatia uzinduzi wa kiwanda hicho.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa heshima na taadhima tunaomba utembelee mradi wako. Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Mwenge!
Kwa upande wao, miongoni mwa vijana ambao wamenufaika kupitia mradi huo wa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, nao walikuwa wana haya ya kueleza kuhusiana na jinsi wanavyoendelea kunufaika kupitia mradi huo.
Love Kiswaga ni mwajiriwa wa Sessan Enterprise. Mimi kama kijana, cha kwanza kabisa nimepata manufaa makubwa kuwepo hapa Sessan kwa sababu nilipata bahati tu baada ya kumaliza chuo, moja kwa moja nilipata fursa kubwa sana ya kupata ajira hapa hapa Sessan. Kwa hiyo nimeweza kujikwamua kutoka kwenye maisha yangu yale ya chuo direct na kufanyaje na kupata ajira. Hii ni fursa kubwa sana kwa upande wangu ambapo mpaka saizi naweza nikasolve mambo yangu, vitu vyangu vyote vya maisha yangu yanaenda kiurahisi na kila kitu kiko sawa. Kwa ujumla nawashukuru sana Sessan kwa kunipa fursa hii ya kuweza kunikwamua mimi kama kijana kuweza kumaliza tu chuo na kupata ajira direct ili kuweza kusolve mambo yangu. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutupa fursa, kwa kuwapa fursa Sessan juu ya kuwapa mikopo ambao hiyo hiyo mikopo wameweza kufungua viwanda ambavyo hivyo viwanda tumeweza kupata ajira sisi kama vijana wa kuweza kupata ajira kwa haraka haraka na kuweza kutusaidia kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa hii ambapo vijana wengi kwa sasa tumepata ajira ambazo zimetusaidia na kupunguza baadhi ya mambo mengi ya kuzunguka mtaani na nini. Yote hiyo ni kwa ajili ya serikali yetu. Asante sana.
Aidha, mkurugenzi wa kituo hicho cha Sessan Enterprises ameweza kutoa pongezi zake za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na sapoti ambayo inaendelea kutolewa ili kuendelea kukuza mradi huo.
Shukrani kubwa sana ziende kwa rais wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kimsingi alivyokuja Arusha alisisitiza kuhusu utekelezaji wa sheria, lakini pia zile 10% ambazo zinaenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunashukuru kwa sababu msisitizo wake, uongozi wake kupitia serikali ambayo anaiongoza yeye wanaweza kutekeleza. Kwa hiyo shukrani sana ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa kusisitiza hili jambo, na tunaona serikali kupitia halmashauri mbalimbali zinalitekeleza kwa vizuri sana kama sisi tulivyoweza kusaidiwa kupewa huo mkopo wa 4% za vijana kwa ajili ya kuboresha kiwanda chetu kidogo.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni George Rujuba, Sessan Media.